Serikali imesema itaendelea na jitihada zake za kuhakikisha unazibua mfereji ulioziba katika mtaa wa Mnyamani Buguruni jijini Dar es Salaam uliosababisha zaidi ya nyumba 200 kuzingirwa na maji taka, huku wakazi hao wakikosa sehemu za kulala na kupikia. Victoria Robert anaarifu zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ametembelea katika mtaa huo na kushuhudia maji mengi yakiwa yamezingira makazi ya wakazi hao, huku mvua zikiendelea kunyesha na kuacha wakazi hao wasijue la kufanya. Akizungumzia kadhia hiyo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadik amesema serikali inaendelea na jitihada ya kuhakikisha inatatua changamoto hiyo kubwa ya mfereji huo ambao unasafirisha maji kutoka Vingunguti mpaka mto Msimbazi ili wakazi hao waweze kuishi kama walivyokuwa wanaishi hapo awali.
Niwahakikishie tu wananchi wa eneo hili tutajitahidi kuhakikisha kwamba lazima mfereji huo upatikane ili tujue wapi pameziba na tuone namna sasa ya kuwasaidia wananchi hawa.
Channel 10 imezungumza na baadhi ya wakazi wa mtaa huo ambao wamesema mpaka sasa hawajui cha kufanya katika kutatua changamoto hiyo, kwani maji yanaendelea kuongezeka kutokana na mvua zinavyoendelea kunyesha.
Maji yamejaa mpaka ndani. Toka juzi hatujalala humu ndani. Maji yameingia mpaka chooni huko. Wake zetu wanashindwa kupika, tunashindwa kuoga, tunashindwa kujisaidia kokote pale.
Maji yameingia ndani, hatuna sehemu ya kukaa, watoto hatuna sehemu ya kuwaweka, magodoro tumeyafungia juu huko, sehemu za kupikia hakuna.
Unaona vitu vile pale, vitu vyangu mimi vyote vimeharibika, nyumba inakaa ile pale, kwa hiyo tukija tunapata shida hapa. Sisi hatupiki wala hatuogi wala hatuli.
Jitihada za kuhakikisha adha hii inatoweka katika mtaa huu wa Kwa Mnyamani inaendelea huku ikisimamiwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nikiripoti kutoka hapa mtaa wa Kwa Mnyamani Buguruni, naitwa Victoria Robert wa Channel 10.